Habari na ni matumaini yangu kuwa unaendelea vema mtazamaji wa HOTBIZ TV, na mimi ni Tonic the Excel, na leo nimefanya ziara fupi kutokea Dar es Salaam mpaka mkoa wa Pwani kwenye wilaya ya Mkuranga, na hapa niko kijiji cha Mkokozi, na kilichonileta hapa ni kuja kuzungumza na wananchi pamoja na viongozi wa serikali ya kijiji juu ya changamoto kadha wa kadha na ile miradi ya maendeleo inayoendelea kupandisha taifa letu kwenye kiwango kikubwa cha maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Na hapa niko na mwenyekiti wa kijiji cha Mkokozi wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani. Atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na eneo lake la kiutawala. Mheshimiwa mwenyekiti, kwema?
Aisee, ni kwema kabisa, salama kabisa.
Salama kabisa. Watazamaji wa HOTBIZ TV kwa sasa wanaitazama mahojiano yetu na wanataka kujua majina yako matatu ni nani mheshimiwa mwenyekiti, na eneo lako la kiutawala ni lipi?
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Waziri Kilo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mkokozi, wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, lakini mkoa wa Pwani. Kijiji hicho ndo eneo langu la kiutawala.
Sawa mheshimiwa mwenyekiti. Kwenye kijiji cha Mkokozi kuna shughuli nyingi za kimaendeleo zinafanyika. Kwanza nikupe hongera.
Asante sana, asante sana.
Lakini tulivyojaribu kuzungumza na wananchi wako wa eneo hili la Mkokozi, wamekuwa wakipigia kelele sana juu ya shughuli za mchanga zinazofanyika kwenye kijiji cha pili. Tukaona tukutafute utueleze kwa undani shughuli hizo zinazofanyika kwenye kijiji cha Lugwadu ni shughuli zipi ambazo zinafanya wananchi wa eneo lako kupigia kelele shughuli hizo, hizo changamoto ambazo wao wanapigia kelele ni zipi?
Na za kimaendeleo. Oh, asante sana. Changamoto kubwa ni changamoto ya barabara. Ni kweli kwamba kuna shughuli za uchimbaji wa mchanga zinazoendelea katika kijiji jirani cha Lugwadu. Kimsingi mchanga ni sehemu ya madini, lakini pia ni sehemu ya mapato ya serikali. Sasa kwa namna ilivyo, kelele kubwa kwa wananchi na malalamiko makubwa kwa wananchi ni kwamba wanahitaji kuona kile ambacho kinapatikana kupitia machimbo yale, basi kinarudi kuboresha hizi barabara ambazo haya malori na wafanyabiashara wa haya madini wanazitumia, kwa maana ya kwamba wanatumia barabara hizi, uharibifu wa barabara unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa fikra za kawaida tu za wananchi na kwa mtazamo wa haraka haraka utaona kwamba uharibifu wa barabara ni mkubwa kuliko ambavyo kile tunachokikusanya.
Hizi serikali za mtaa na serikali za kijiji zimekuwa zikiingiza kipato kupitia shughuli hizi za kimaendeleo. Ni jitihada zipi kama serikali mmeanza kuzichukua ili kuondoa hii changamoto?
Labda nikueleze jambo moja.
Ndio.
Kijiji jirani cha Lugwadu ni kweli kwamba kinakusanya ushuru kutokana na machimbo yale ya mchanga, lakini ushuru ule ni 2,000 kwa kila trip moja ya lori, ni shilingi 2,000. Sasa utaangalia unahitaji kuuza mchanga wenye wingi wa kiasi gani, malori kiasi gani, ili uweze kupata pesa inayotosha kufanya marekebisho ya barabara kwa hizo shilingi 2,000 mbili, kwa sababu kwa ufahamu wangu kijiji kinakusanya shilingi 2,000 kwa kila trip, lakini halmashauri ya wilaya ya Mkuranga inachukua shilingi 2,000 kwa kila tani moja. Tafsiri yake ni kwamba kwa tani 20 watakuwa, kwa tani 10 watakuwa wanachukua shilingi 20,000.
Okay, sawa. Na nataka nijue umejaribu kuwasiliana na mwenyekiti mwenzio wa kijiji cha Lugwadu na kuangalia ni kwa jinsi gani kwa pamoja mnaweza kushirikiana kuondoa hii changamoto ambayo imekuwa ikipigiwa kelele na wananchi wenu?
Ni sahihi. Ni mwenyekiti ambaye tumekuwa na ushirikiano naye kwa muda mrefu, kwa sababu ni barabara inayolalamikiwa ni barabara ambayo sisi tumekuwa tukiikarabati kwa nguvu za vijiji katika kipindi chote. Kipindi cha mvua kimepita hiki, tumejaribu kufanya ukarabati kwa nguvu za vijiji, lakini ukiangalia aina ya mapato tunayoyakusanya na ukubwa wa barabara ile, kwa sababu ni lazima tukubali kwamba barabara ile iko chini ya TARURA. TARURA ndio wenye mamlaka ya kuhakikisha kwamba barabara ile inapitika kila wakati, lakini hatuwezi kusubiri serikali kuu, hatuwezi kusubiri TARURA wakati tunaona uharibifu wa barabara ni mkubwa. Kwa hiyo kuna juhudi ambazo tumekuwa tukizichukua mara kwa mara kwa uwezo wetu mdogo kama vijiji kuwa tunazikarabati tukishirikiana na ndugu zetu wa Lugwadu.
Niwape hongera kwenye hilo.
Asante sana.
Sawa, umeniambia barabara hii ambayo inapigiwa kelele na wananchi iko chini ya TARURA na serikali kuu.
Ndio.
Je, TARURA na serikali kuu wana taarifa juu ya hiki kinachoendelea huku Lugwadu?
Zipo juhudi za haraka TARURA wamezichukua kupitia kwa Mheshimiwa mbunge wetu Abdalla Hamisi Ulega.
Na Mheshimiwa DC dada yangu Hadija Nasri Ali walifanya ziara siku za karibuni hapa kuangalia uharibifu wa barabara hiyo. Kwa hiyo hivi tunavyoongea ni kwamba tayari barabara ile imeshawekwa kifusi, kwa maana ya kwamba kifusi mita 600, na tayari tunakwenda kwenye mchakato wa mifereji kwa maana ya milima miwili, mlima Kikundi na mlima wa Mtengu, kuweka mifereji mita 200 kwa kila mlima.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana, na neno lako lipi la mwisho kwa wananchi wa kijiji chako?
Kwanza mimi niwapongeze sana wananchi wangu. Naongoza wananchi ambao wenye uelewa mpana, naongoza wananchi ambao maisha yao, muundo na mfumo wa maisha yao, staili ya maisha yao ni kama watu wa Dar es Salaam tu. Japo kijiografia tunaonekana tuko vijijini, lakini utaona hata shughuli zetu kwamba tunalala kijijini, shughuli zetu ni mjini. Hivyo basi wamekuwa ni msaada mkubwa kwetu pale ambapo wanaona kwamba shughuli za maendeleo haziendi, wamekuwa ni msaada mkubwa kwetu kwa maana ya kutupush. Na nina imani kabisa hata namna ambavyo taarifa hizi zimewafikia nyinyi zimetokana na msukumo wa wananchi, malalamiko yao, na ni haki yao ya msingi kulalamika, ni haki yao ya msingi sana, kwa sababu inatufanya sisi kama viongozi wa serikali kuongeza nguvu na kuongeza juhudi zaidi katika kuziendea changamoto hizo.
Endelea kubaki na sisi, jua, tambua na elewa kuwa unavyo subscribe, kulike na comment YouTube channel yetu inakupa nafasi ya kuingia kwenye orodha ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu kila tunavyozipandisha kupitia HOTBIZ TV.
Mimi naitwa Yahaya Jumbe, mkazi wa Mkokozi. Kero yetu kubwa huku ni barabara, yaani malori ndo wanatulia barabara. Ukiwauliza uongozi wanasema wao hawafaidiki chochote na malori huku ya mchanga. Kwa hiyo kero yetu kubwa ina maana barabara zinakufa kutokana na malori. Humu mwanzo mote palikuwa flat humu, lakini sasa hivi wanatuachia mashimo. Ukiuliza uongozi wanasema wao sisi hatufaidiki chochote. Kwa hiyo kero letu kubwa sio huku barabara.
Nyumba serikali kama unavyoona barabara hii. Barabara ni kweli si mzuri, ni barabara ni mbovu. Tunaiomba serikali tusaidie kwa sababu tayari inaonekana kama hivi mafuso yananasa hapo, malori gari ya mchanga, lakini changamoto barabara. Kipindi cha mvua kama hivi hapa papetiki hapa. Hii barabara inaenda moja kwa moja hadi Lugwadu. Kwa hiyo barabara ni kubwa, kuna daladala zinapita abiria tofauti, kuna kipindi unakaa paka unanasa hapa kwamba muda unakwenda, lakini bado usafiri changamoto na yote na kwa barabara. Gari mzuri hazipiti kwa sababu inakuwa wanakwambia gari zao zinakufa. Hii hapa sasa hivi na muda tangu sasa hivi na nusu saa imenasa hii gari hapa. Lakini bado hali ni ngumu. Kwa hiyo sisi wananchi wa mazingira haya tunaomba serikali basi itusaidie, tuzame kwa jicho la pili kuhusu njia. Hizi njia ziko nyingi, lakini tunaomba mojawapo hii njia inatoka barabara kubwa, barabara ya lami, tunaomba itusaidie hii njia kututengezea.
Naitwa Musa Mohamed Manganganda aka Masazuka. Kero yetu sisi ni barabara kutoka Mtengu kuelekea Lugwadu hadi Machimbo, na barabara inasababishwa na magari makubwa ambayo haya yanayopita kwa mchanga kwenda kuchukua machimbo kupeleka huko mchanga, na wasababisha barabara kuharibika. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie kuirekebisha hii barabara, kwa mfano kama vile kuweka vifusi muona na kuvikandamiza ili mradi barabara iwe vizuri. Vumbi linatuathiri sisi vijana tunakaa humu vijiweni kwetu tukitulia barabara, mapikipiki yanatutilia vumbi. Basi serikali tusaidie kuturekebishia barabara yetu kutoka Mtengo mpaka Lugwadu tu.
Kwa jina naitwa Ismail Emedi Makacho, natokea hapo kijiji cha Mtengu. Ni dereva wa tipa, naendesha kutokea huko naenda zangu Lugwadu. Lakini hii njia yetu ina changamoto kidogo ya miundombinu. Miundombinu yake sio mizuri. Miundombinu yake sio mizuri. Kwa hiyo inahitajika serikali itie mkono wake kutengeneza hii miundombinu ya barabara. Kwa sababu sisi kama wenye matipa tunalipia ushuru aina yoyote. Tunalipia maliasili, tunalipia kijiji, zote tunatoa ushuru, tunalipia madini, zote tunatoa, tunalipia hizo kutokana na miundombinu ya njia. Tunapata muda mwingine tunapata changamoto, watu raia wanazuia barabara, wanasema malori ndio yanaharibu barabara, lakini sisi tunalipia baadhi ya ushuru nyingi barabarani humu, lakini tunakosa sapoti kutokana wakubwa hawafikii hili jambo. Lakini jambo la barabara lilikuwa changamoto kubwa sana, hasa kipindi cha mvua, hata wananchi wanashindwa kufika makwao mapema kutokana na changamoto ya barabara sio mzuri. Unakuta humo kwenye makaravati panakatika, milima inateleza, inahitajika vifusi, lakini hamna anayefuatilia hivyo vitu. Kwa hiyo raia wanaomba sana hii kitu serikali itolee, ifanyie mchakato hili swala, ili raia wapate urahisi wa kufika makwao.
Mtu anakaa anafanya kazi Kariakoo, anaishi Rugwadu. Kwa hiyo daladala kipindi hiko za mvua zifiki, zinaishia Mwembe Mtengu. Kwa hiyo daladala pale kutoka pale bodaboda mpaka huku shilingi 7,000, 4,000, 3,000. Kwa hiyo unakuta kipato chake anachofanya kazi na malipo tofauti. Kwa hiyo tunaomba sana serikali tusaidie hili jambo. Ushuru sisi kwa kila trip moja mali asili tunalipa 20,000. Hii hapa kijiji tunalipa 2,000 kwa kila trip.
Kwa majina naitwa Hanifa Ali Mapunda, afisa mtendaji wa kijiji cha Mkokozi. Changamoto ya barabara iliyopo katika kijiji chetu inafahamika, na pia hatua tulizochukua kama serikali, tulitoa taarifa katika vyombo husika kwamba barabara haipo katika hali nzuri. Kwa hiyo hatua zilizochukuliwa baada ya hapo ni kwamba na tarehe 19 mwezi wa 7 Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga na waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega alikuja kwenye uzinduzi wa hii barabara. Kwa hiyo kwa sasa hii barabara inatengenezwa. Wameweka vifusi na Jumamosi walimaliza kuweka vifusi na hivi karibuni watakuja kuchimba mitaro ili barabara iweze kuwa vizuri.